Burna Boy ni moja kati ya wanamuziki wanaofanya vizuri sana barani Afrika na duniani kote, kwani muziki wake umefanikiwa kuiteka dunia. Mtu huyu ni mwanamuziki, mtunzi wa nyimbo na mtayarishaji wa muziki kutoka nchini Nigeria. Pia mwanamuziki huyu ni mmoja kati ya wanamuziki wachache sana wa Afrika ambao wamefanikiwa kushinda tuzo za Grammy. Albamu yake ya tano iliyoitwa Twice as Tall iliyotoka mwaka 2020 ilifanikiwa kushinda tuzo ya Grammy katika kipengele cha albamu bora ya muziki ulimwenguni katika tuzo za 63 za Grammy. Na leo katika video hii nimekuletea historia ya mwanamuziki huyu kuanzia mwanzo wa maisha yake pamoja na misukosuko mbalimbali aliyopitia kama vile kufungwa mpaka kukataa kufanya show Dubai. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, napenda kukukaribisha kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, kwani hiyo itakusaidia kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Wengi tunamfahamu kama Burna Boy, lakini jina lake katika vitambulisho ni Damini Ebunoluwa Ogulu. Alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi Julai mwaka 1991 huko Port Harcourt katika jimbo la Rivers nchini Nigeria. Mama yake anaitwa Bose Ogulu na baba yake aliitwa Samuel Ogulu, ambaye alikuwa anafanya kazi kama msimamizi katika kampuni ya uchomeleaji. Burna alisoma katika shule ya msingi huko Port Harcourt, na baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, yeye na familia yake walihamia kusini mwa Nigeria ambako alisoma shule ya sekondari ya Corona iliyoko huko Agbara katika jimbo la Ogun. Baada ya kufanya vizuri katika masomo yake, Burna Boy alikwenda huko London nchini Uingereza ili kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Inadaiwa kuwa alisomea teknolojia ya vyombo vya habari katika chuo kikuu cha Sussex kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2009, lakini pia alisomea mawasiliano na utamaduni wa vyombo vya habari katika chuo kikuu cha Oxford Brookes kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2010. Baada ya kumaliza masomo yake, Burna Boy alirudi nchini Nigeria, Port Harcourt, na kuchukua mafunzo ya mwaka mzima katika kituo cha redio kinachofahamika kama Rhythm 93.7 FM. Inadaiwa kuwa alianza muziki baada ya kurejea Uingereza na alitoa wimbo wake wa kwanza mnamo mwaka 2011 na wimbo huo uliitwa Wombolombo Something. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa wimbo huo haukufanya vizuri sana. Mwaka huo huo alisainiwa katika lebo ya muziki iliyoitwa Aristocratic Records ambako aliendelea kutoa nyimbo mbalimbali. Ilipofika tarehe 12 mwezi Agosti mwaka 2013, Burna Boy alitoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa Living an Impact for Eternity, kwa kifupi Life, albamu inayodaiwa kuuza nakala 40,000 katika siku ya kwanza ya kutolewa kwake. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa albamu hii ilifanya vizuri sana na ilifanikiwa kuchaguliwa kuwa albamu bora ya mwaka katika tuzo za Nigeria Entertainment za mwaka 2014. Pia mnamo mwezi Agosti mwaka 2013, albamu hiyo ilishika nafasi ya 7 kwenye chati za albamu za Billboard Reggae. Mnamo mwaka 2014, Burna Boy alijitenga na rekodi lebo yake aliyokuwa akifanyia kazi. Miezi kadhaa baadaye, alianzisha lebo yake iliyoitwa Spaceship Entertainment, na wakati huo ilikuwa ni mwezi Februari mwaka 2015. Akiwa katika lebo yake, alitoa albamu ya pili iliyoitwa On a Spaceship. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, albamu hii ilifanya vizuri sana na kuzidi kumtambulisha Burna Boy kote Afrika pamoja na maeneo mengine duniani. Nyota huyu aliendelea kutoa nyimbo nyingi na albamu kadhaa ambazo zinafanya vizuri sana na kumfanya kuwa mmoja wa wanamuziki wakubwa barani Afrika. Pia alifanikiwa kushinda tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na ile ya tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2021, albamu iliyoitwa Twice as Tall ambayo iliandaliwa na P Diddy na mama yake Burna Boy. Albamu hii ilifanikiwa kushinda tuzo ya Grammy katika kipengele cha albamu bora ya muziki ya Global katika tuzo za 63 za Grammy. Burna Boy pia alishinda tuzo ya Edison katika kipengele cha albamu ya dunia African Giant. Pia alifanikiwa kushinda tuzo ya mwimbaji bora wa kimataifa katika tuzo za BET za mwaka 2021 na akafanikiwa kuweka rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza Mwafrika kushinda tuzo hizo mara tatu mfululizo. Katika kila mafanikio ya mwanadamu kuna mtu nyuma yake. Kwa Burna Boy, Yeye anadai mama yake ambaye pia ndiye meneja wake amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana yeye kufikia mafanikio hayo. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa mama yake Burna Boy, alidai alianza kumsimamia mtoto wake katika masuala ya muziki miaka 13 iliyopita. Pia aliendelea kwa kusema kuwa yeye ni mtu ambaye aliusoma mkataba wa kwanza mtoto wake mnamo mwaka 2010. Baada ya kuusoma na kujiridhisha kuwa ni mkataba mzuri, akamruhusu mtoto wake kuusaini. Aliendelea kwa kusema kuwa wakati ule muziki ulikuwa hauwalipi vizuri, hivyo ikambidi awe anafanya shughuli mbalimbali ili aweze kupata pesa za kutosha za kumsaidia mtoto wake katika masuala ya muziki pamoja na kuhudumia familia yake, kwani alidai wakati huo ni moja kati ya wakati mgumu sana katika maisha yake, kwani ilimbidi afanye kazi kupita kiasi. Pia aliendelea kwa kusema kuwa mara nyingi alikuwa akimwambia mtoto wake kuwa anamwamini sana na ataendelea kuwa upande wake kila siku, na alikuwa akimpatia hamasa mara kwa mara ya kwamba hatakiwi kukata tamaa, anapaswa kufanya kazi kwa jitihada zake zote katika maisha yake. Mama yake Burna Boy anasema, tazama hii leo tamasha moja tu linaweza kutulisha wanafamilia kwa mwaka mzima, na hii ni kwa sababu Burna Boy anaaminika kuchaji kiasi cha dola milioni 1 kwa tamasha moja, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.6. Hapo mwanzo nilikueleza kuwa mwanamuziki huyu alikataa kufanya tamasha Dubai mnamo mwaka 2023. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa Burna Boy na akaulizwa kuhusiana na jambo hilo, alijibu kwa kusema, hivi sasa nimekataa pesa Dubai dola milioni 5 na kitu kidogo kwa sababu sipendi kwenda mahali ambapo hawaniruhusu kuvuta bangi. Pia nilikueleza kuhusu mwanamuziki huyu kuingia gerezani. Kupitia tweets ambazo hivi sasa zimefutwa, Burna Boy aliwahi kuandika nukuu, nilikuja katika tasnia ya muziki moja kwa moja kutoka katika gereza la Chelmsford HMP. Sikujua hata kama ningeishi muda huu. Kwa hiyo watu wanapozungumza vibaya kunihusu mimi hivi sasa, yote ni ya kuchekesha. Nigeria kweli hainijui. Sijali kuwa msanii mkubwa Nigeria. Nina furaha tu ninaweza kufanya kile ninachokipenda na kutunza watu wangu ninaowapenda. Kama ungejua nusu ya mambo niliyokuwa nikiyafanya kwa ajili ya pesa, nikihatarisha uhuru wangu kila siku, ungekuwa na furaha zaidi kwangu. Huu ni ujumbe ambao mwanamuziki huyu aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter ambao hivi sasa unaitwa X. Inadaiwa kuwa Burna Boy alikamatwa mjini London mwaka 2010 kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mtu, na inaelezwa kuwa alikaa katika gereza kwa miezi 11. Aliachiliwa baada ya kuonyesha tabia nzuri kipindi akiwa gerezani. Pia ripoti zingine zinaeleza kuwa mwanamuziki huyu amefungiwa kufanya tamasha au kwenda London kwa miaka 15. Hivi karibuni Burna Boy alitikisa mitandao ya kijamii baada ya kununua magari ya kifahari tena kwa mkupuo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya Instagram. Je, ni wimbo gani wa Burna Boy unaupenda zaidi? Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.